Wenyewe wanakuambia this is Simba. Ndo kama hivyo, ukitazama kweli this is Simba brother, kwa kile ambacho wanaendelea kukifanya kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, wanaendelea basi kuhakikisha hawaachi alama tatu popote pale ambapo wanaenda kucheza. Wanahakikisha basi wanaondoka na alama tatu na kuacha watu wakiwa midomo wazi. Ndio Simba ambayo tangia imeipiga Kagera Sugar na kukaa pale kileleni, ilikuwa ni mwezi wa 9 hivi, haijawahi kushuka kileleni mpaka tunapoongea hivi sasa. Simba ndiyo timu ambayo ni pekee inayozidi kung'aa pale kileleni kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mwendelezo huu basi ni mara baada ya jana kuondoka na pointi 3 tena pale katika viwanja vya CCM Kirumba, wakihakikisha kwamba pointi zote 6 wameondoka nazo kunako kanda hiyo ya Ziwa, kunako uwanja huo wa CCM Kirumba. Nikwambie tu shukrani sana kwa wewe mfuatiliaji, lakini najua mwana Simba ambao unasikiliza sasa hivi basi utakuwa unapata burudani sana unapotusikiliza, especially kwa habari hii ambayo inafurahisha mashabiki na wana Simba wote, lakini pia wadau mbalimbali wa soka hapa Tanzania. Kama ambavyo tunajua jana Simba Sport Club ilishuka basi dimbani kukipiga na Alliance Football Club ama Alliance School kutokea kule jijini Mwanza, ambapo basi tuliona maajabu ambayo hakuna ambaye aliamini yangeweza kutokea kunako siku ya jana. Baada mchezo ulikuwa ni wa patu patu, mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini Alliance walitangulia kuiliza Simba kwa mpira wa faulu ambao basi ulizama moja kwa moja kambani kupitia kwa Israel Patrick. Ilikuwa ni dakika ya 28, basi akaweza kuipeleka mbele kabisa Alliance kifua mbele wakijiamini, na basi mambo yakaanza kugeuka kunako dakika za nyongeza za kipindi cha kwanza zikiwa zimemalizika 45 kwenye dakika za nyongeza, basi Jonas Gerard Mkude, na hakuna yoyote ambaye aliamini kwamba lingetokea na kuwa goli, alipiga shuti moja, basi hakuna ambaye aliamini kwamba litazama golini. Wanaenda mapumziko Simba Sport Club pamoja na Alliance, basi ubao unasoma level kwa bao 1-1, lakini waliporudi kunako dakika ya 58 Meddie Kagere ya kuwa nyuma akasema bana, sijafumania nyavu siku nyingi, acha nifanye yangu. Ikawa sokesi, akafumania nyavu tena kwa mara nyingine akifikisha idadi ya magoli 11 na akiwa ndo top scorer mpaka sasa hivi, ambapo dakika 58 basi aliweza tena kuiandikia Simba bao lake la pili. Haikuchukua kama dakika hata 5 kunako dakika ya 63 kwa mpira wa adhabu wa faulu ambao ulipigwa na Clatous Chota Chama, na wenyewe ukawa kama ule wa Israel Patrick ambapo ulizama moja kwa moja akikwepa ukuta kwa uzuri kabisa wa Alliance Football Club na mpira ukazama nyavuni na kuiandikia Simba Sport Club bao la tatu. Lakini Hassan Dilunga akasema huko kanda ya Ziwa basi nahakikisha kila ninapoingia uwanjani nafanya yangu. Akaona isiwe kesi HD, basi katika dakika ya 72 anaiandikia Simba Sport Club bao la 4. Mpira unamalizika dakika 90, refa anapuliza kipenga. Alliance School 1, Simba Sport Club mabao 4, wakiwaonyesha basi na kuwaambia kwamba sisi ni wakubwa zenu. Wakafanya yao na kufanya yale ambayo mliyaona yaliyotokea pale jana katika viwanja vya CCM Kirumba kwa uzuri kabisa, ambapo kitu kama hicho hapo kinaipelekea Simba Sport Club kufikisha jumla ya alama 41, akiendelea kung'aa pale kileleni akiwa ameshacheza michezo 16. Bado Simba ni kinara wa ligi mpaka sasa na hakuna ambaye basi hata tunaona kwamba anamkaribia, labda apoteze michezo ambayo itakuwa ni mfululizo, huku Azam waendelee kufanya vizuri. Kupitia basi kilichotokea siku ya jana, Simba Sport Club kupata matokeo mazuri kabisa mara baada ya mchezo wa kwanza dhidi ambao kupata ushindi wa magoli 2-1, jana ushindi wa magoli 4-1, golini akiwa bado amesimamia mtu mzima Beno Bernard David Kakolanya Akionyesha kabisa umahiri wake, lakini jana alikuwa yuko kama vile amepumzika kwa kuwa Alliance walikuwa hawapati nafasi kabisa ya kufika golini mwa Simba. Kupitia ushindi huo basi Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Sport Club, lakini pia mwekezaji mwenye asilimia 49 ndani ya Simba Sport Club, akafanya kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliweza kuonyesha furaha yake ambapo aliposti picha akiwa na mtangazaji, namzungumzia Salama Jabiri, amemkumbatia. Wote hawa wakiwa ni wanasimba wakionyesha furaha. Basi Mohamed Dewji aliweza kutupia picha hiyo hapo, alafu akaandika hivi, mimi nanukuu kile ambacho alikiandika Mohamed Dewji. This is Simba, one goal down yet the boys showed a fantastic fighting spirit. May God bless Simba players, the technical bench, the members, fans and their leaders. Kama hivyo amewaonyesha kwamba hiyo ndo Simba yao ambayo haitaki vijana hawajataka kuwaangusha kabisa mashabiki, wameamua kupigana kwa moyo mmoja na kujituma kwa roho moja, na ameombea Mungu aendelee kuwabariki wachezaji, lakini pia benchi zima la ufundi, lakini pia members nikimaanisha wana Simba, lakini familia nzima, viongozi, wafuasi wote wa Simba Sport Club. Mohamed Dewji anaombea Mungu aweze kuwabariki. Ndio kitu pekee ambacho aliweza kukifanya Mohamed Dewji kwa kuonyesha furaha yake ile ambayo basi alikuwa akiitamani kwa kipindi kirefu dhidi ya Simba Sport Club. Wadau ni wengi waliotoa maoni yao kupitia kile ambacho aliweza kukiandika Mohamed Dewji, wakijumuisha na yale yaliyotokea, lakini ndo kama hivyo. Huyu hapa anaitwa Lucas Shemo anasema mtani baada ya kuchomoa beti sasa umeona kujikomba mazima. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Konde Boy Jeshi anasema uchelewaji kujiuzulu, wakikumbuka kile kilichotokea hapo siku za nyuma kidogo. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Triple SA anasema nguvu moja. Lakini mwingine huyu hapa anasema angeondoka mazima ungefurahia wapi? Ungeondoka mazima ungefurahia wapi leo? Lakini mwingine anaitwa Jason anasema Simba yetu nguvu moja. Watu wadau mbalimbali wameendelea kutoa maoni yao. Lorini Samu anasema pamoja sana bosi wetu, ila tunakuomba upunguze hasira, tukifungwa kufungwa ni sehemu ya mchezo. Huyo hapo basi ni Lorini ameweza kumshauri Mohamed Dewji. Rahul Participation anasema ungejiuzulu ungemshika saa ngapi salama? Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Kabengula anasema what a win from the team. The team was on fire today, Simba Sport Club. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Kon anasema kiukweli mechi hizi mbili wachezaji wamepambana sana Mo Dewji. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Alikana anasema Simba nguvu moja. Mola anasema jiuzuru kama ulivyotangaza, hatutaki kigeugeu kwenye klabu yetu, usitufanyie sie wajinga, huna uwekezaji wala nini, usanii tu. Hayo ni maoni yake, sio ya kwangu mimi, na maoni ya kila mmoja yaheshimiwe. Mashindika anasema na wewe uache kuzila kama mtoto. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Aisha anasema mtaa wa pili hapo vipi Simba oyo. Wakitalu anasema wewe huleweki, huna msimamo, ngoja wafungwe mechi moja tu, ushatishia kujitoa. Watu bana bado wanakumbukia kile ambacho kilitokea siku za nyuma hapo kidogo. Wengi wakionekana basi kutoa mapovu kwa kile ambacho alikifanya Mohamed Dewji. Omar anasema sawa bosi, ila wakifungwa wape moyo pia, usijitoe mkuu. Hayo ni maoni yake Omari. Lakini G1 Sportwear anasema nguvu moja Simba baba lao, the boss baba lao. Lakini Arafati anasema Simba nguvu moja. Bana Kilowe Jackson anasema bosi, sisi ndio tunaondoka, hivyo wape salamu, tutaonana Mungu akipenda. Mohamed Dewji akimaanisha salamu ziwafikie Young Africans. Lakini MC Mgoja anasema bosi, ule mkwara wako umesaidia sana. Hayo ni maoni ya MC Ngonja. Lakini ili kutwa anasema that spirit through pitch mbaya, lakini Pasi ya kufuma mtu ya kufa mtu. Hayo ni maoni yake yeye, japokuwa anasema pichi ilikuwa ni mbaya, lakini mapasi yalikuwa kama yote. Game sakata kabumbu lilisakatwa vizuri kabisa. Alani Official anasema bosi, punguza maneno yako makali sana, tunaoumia ni sisi mashabiki wa Yanga. Halafu hapo kwenye kinge ndiyo kabisa. Hayo ni maoni yake yeye hapo. Alpha TTZ anasema Mo ana taarifa Simba imeshinda goli 4-1. Lakini Yusuf Alex anasema like one blood but because of one team. Yusuf Alex, hayo ndo maoni yake. Rodrick anasema kinge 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 aise, hajapata kueleweka kile alichokiandika vizuri. Lakini Idaya anasema asante kwa yani anaamini kwamba kile alichokifanya Mohamed Dewji ndo kimepiga status wachezaji na kuweza kufanya vizuri na kuonyesha gemu ambalo linatarajiwa na wanasimba. Wacha nile raha leo, Simba wamenifurahisha sana. Nimeelewa maana yako ya kutaka kujiuzulu, una akili sana bosi. Tumemaliza jambo letu kanda ya Ziwa, nao mambo safi, majirani wataweza kweli bana. Wadau mbalimbali wameweza kutoa maoni yao. Nikimalizia na comment kutokea kwa Dorini Love anasema Simba raha sana, hata ukiwa single huna bwana kwa raha wanazotupa Simba. Da, Mungu ibariki Simba. Mimi niweze kumalizia hapo kwa maoni yaliyotolewa na wadau mbalimbali kutokea kunako mtandao wa Instagram kwa Mohamed Dewji alichokifanya siku ya jana mara baada ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi mnono wa takribani mabao 4-1, japokuwa Alliance walitangulia, lakini nadhani walitangulia kwa baiskeli ya miti. Simba wenyewe wakaja na baiskeli ya chuma na kufika pale ambapo walipokuwa wanapahitaji. Ingekuwa uwanja ni mzuri, nadhani tungekuwa tunaongelea wingi zaidi wa magoli kwa kile ambacho Alliance walikuwa wakikionyesha na Simba walichokuwa wakikionyesha. Simba walikuwa wamedhamiria ushindi kwa siku ya jana. Hongera kwa Simba wote kwa kile ambacho kinaendelea. Simba ipo kileleni na alama zake 41. Mimi nipende tu kukushukuru kwa kuendelea kutufuatilia wewe mdau, mpenzi na msikilizaji, mtazamaji wetu. Nikushukuru pia wewe ambaye umesubscribe, wewe ambaye bado unaacha maoni yako. Mimi nikwambie tuko pamoja, maoni yako tunayaona na pia tutayasoma live kabisa kunako stories zingine zinazofuata. Sport Lady Ray Kavishe, usisahau kusubscribe, pia usisahau kunicheki kwenye Instagram pamoja na Facebook @RayKavishe. Mpaka wakati mwingine.